Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni siku njema tena hii ya siku ya 14 mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tuko ndani ya Almaarifa TV kwa kipindi chetu maarufu tukipendacho Ramadhani yangu somo yangu. Siku ya leo tunazungumzia kitu muhimu ambacho kwamba mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi mtukufu na ni mwezi wa Qur'an. Kwa hivyo somo yetu sisi ili iwe nzuri yataka tuibembeleze, na ikiwa hatutoibembeleza itakuwa somo, lakini itakuwa somo mbaya. Kwa hivyo kuna somo nzuri na mbaya. Leo tutazungumzia somo zile mbaya ambazo kwamba sisi hatukubali kuzibembeleza. Kusoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu Ramadhan ni bora, kwa sababu katika kuisoma Qur'an utakuwa ndani ya mmoja katika watu wawili waliozungumziwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye kwamba anaisoma Qur'an na yeye kwake yeye ni sahali, anaisoma vizuri, basi yule fadhila zake ni kama wale malaika ambao kwamba wako karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu zake. Hii ni fadhila kubwa. Wewe unaisoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani na unaisoma huna mashaka nayo, unaenda vizuri, basi wewe fadhila zako ni kama wale malaika walio karibu na Allah. Fadhila ngapi hizo? Kubwa tu. Alafu wa pili ni yule anaisoma na ina mashaka kwake, bimaana hayuko vizuri nayo. Huyu atakuwa na ujira mbili. Ujira wa kwanza ni ujira wa kuisoma Qur'an, kwa sababu anaitamka atapata ujira. Ujira wa pili ni yale mashaka, yale matatizo, kule kujitahidi. Kwa hivyo unapojitahidi pia unapata fadhila. Lakini pia kusikiliza Qur'an mwezi wa Ramadhani pia ni fadhila, inaweza kuwa bora kwa namna yake, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja kamwambia Ibn Mas'ud, nisomee Qur'an. Kaulizwa, nikusomee vipi na wewe ndio ukateremshiwa? Akasema, ninataka kuisikia kwa mwenzangu. Yani Qur'an unapoisikiliza inakuwa ni mawaidha. Pengine sasa mimi nina shughuli, nataka kusikiliza Qur'an, na sisi nafikiri nikizungumza katika jamii yetu tunazo rekodi za mashehe wa kusoma Qur'an kwenye simu, kwenye mitandao, kwenye CD, ya kwamba mimi naika shekhe huyu nisikilize Qur'an nyumba yangu, kwa sababu ni Ramadhani, nibembeleze somo yangu, nataka kusikiliza Qur'an. Hapa ndio sehemu ambayo kwamba nataka kuizungumzia. Pengine wengine somo zetu tunaziharibu kwa sababu ya hapa kwenye kusikiliza. Nasema kusikiliza inaweza ni bora wakati mwingine kulingana na ule wakati. Wasikiliza vipi Qur'an? Wewe umeweka Qur'an unaisikiliza, lakini huna utulivu. Ni wakati wa futari au ni wakati wa kupika futari, unamuita Mariam, njoo niletee hiki na kile. Yani kuna purukushani, kuna vurugu, hakuna ambaye kwamba ametulia. Sisi hapa tutakuwa tunaharibu heshima ya Qur'an, na tuweza tukaharibu badala ya kutengeneza sisi. Mwenyezi Mungu anasema idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu. Mwenyezi Mungu amesema Qur'ani inaposomwa isikilizeni, fastami'u lahu, isikilizeni. Kusikiliza kuna daraja mbili, kusikiliza alafu kupulika. Ndio Mwenyezi Mungu akaleta kilima cha pili, wa ansitu, pulikeni. Kupulika ni kukaa na kusikiliza na kutadabbar yale maana ya Qur'an. Unasoma Qur'an, kuipa heshima Qur'an. Lakini sisi ikiwa sisi tutasikiliza tu kwamba nimetia Qur'an, lakini hakuna anayeshughulikia, hakuna anayesikiliza, itakuwa sisi tunayaribu hiyo Qur'an na hiyo somo itakuwa huibembelezi. Haya ikiwa tutataka kuyapanua, wakati mwingine sisi katika sherehe zetu hufanya sherehe zetu tukafikiria hakuna chingine cha kusikilizwa hapa isipokuwa Qur'an. Itatiwa Qur'an, lakini angalia ni harusi, wakati ule kuna taharruk, nipe, lete, chukua, njoo hapa, na Qur'an yasomwa na kila mmoja na shughuli zake. Hapa itakuwa sisi tumeikeuka haki ya Qur'an, hatukuifanyia haki Qur'an. Itakuwa sisi Qur'an hapa tumeiudhi. Pia sasa upande wa Qur'an, afadhali hao wanaoisikiliza hiyo Qur'an, na pengine nia yake ni nzuri, lakini hajafahamu. Ufahamu huu ufahamu kuanzia leo. Qur'an unapoisikiliza, unapoitia isome, uipulike. Kupulika ni kutulia na kusikiliza na kutadabbar maana yake, hata kama hujui Kiarabu. Lakini kuitia Qur'ani na kufuata shughuli zako, itakuwa wewe umefanya makosa. Sasa kuna wale watu, ndio nikasema somo zile ambazo kwamba tunaziharibu na hatujui pengine tunaziharibu, ni kwamba Ramadhani hii wewe hukutia Qur'an, lakini unasema mimi ninatia nyimbo za Kiislamu.
Aghani islamia, aghani dinia. Kuna wengine wanasema kwamba katika Uislamu, ikiwa katika dini zingine kuna nyimbo, basi katika Uislamu pia kuna nyimbo zake. Tia sijui ni kasida, sijui nini, ni nyimbo gani hizo? Hizo kasida ukizisikiza zingine zina ala za mziki zaidi ya hizo ala za mziki, na wewe ni Ramadhani unaisikiliza hiyo, na somo yako mchana mzima inaenda hivyo. Ukiulizwa unasema si nimetia kasida, si nimetia mziki wa Qur'an, si nimetia kasida, au nimetia mziki wa Kiislamu, au nimetia nyimbo za Kiislamu. Uislamu hauna nyimbo zake. Kuna kitu kinaitwa mubah, kuna kitu kinaitwa sio mubah. Kwa hivyo mubah, kitu kilichofaa, sio sheria ukifanya kwamba ni sheria ya kwamba Mwenyezi Mungu kama kwamba amesema kuna mziki wa Kiislamu au kuna kasida ya Kiislamu. Kuna kitu mubah ambacho kwamba ni kitu pengine tutakuja kukielezea baadaye. Sasa Uislamu hauna mziki wake. Wewe Ramadhani wajisumbua, watia kasida ambazo kwamba zina ala zinachezwa zaidi ya hizo ala za mziki au kufanana na hizo, alafu tofauti na maneno. Yule anasema ya Rasulullah na yule anasema nakupenda, tofauti yake ni hiyo tu, lakini ala ni hizo hizo. Hapa itakuwa sisi swaumu hatujaibembeleza. Tuna maneno yetu sisi tunasema naongoa swaumu, bimaana naibembeleza. Kuongoa swaumu vizuri ni kusoma Qur'an, na ndio vizuri zaidi. Ikiwa umeamua sasa nimesoma, nataka nyumba yangu niisikilize Qur'an, tia CD ya Qur'an, tia memory ya Qur'an, lakini utafute sehemu uisikilize. Kama una shughuli nyumba iwe kimya, uweze kuipa haki yake ile Qur'an. Kwa hivyo leo nimetaka kuzungumzia somo ambazo kwamba sisi tunaziharibu kwa kufikiria kwamba tunatengeneza. Somo hii tutakuwa sisi tumeiharibu, tumesikiliza kaswida za mziki, tumeisikiliza Qur'an, hatukuipa heshima yake, itakuwa somo hii itakuwa sio vizuri. Naelekeza kwamba tuende vizuri, siku nyingine tutakuja kuelezea somo ili tuiongoe vizuri, tuibembeleze, tufanyeje. Wassalamu alaikum warahmatullahi.